Hello everyone, welcome Linah's Yummy. Leo nitaelekeza jinsi ya kupika biscuits. Ni tamu sana. Biscuits hizi nitaweka butter na maziwa. Karibuni nionyeshe jinsi ya kutengeneza. Ingredients zangu nitatumia margarine, pia nimetumia hiyo sukari ni nusu na robo, ni nusu na ile robo iko nusu. Kwa hiyo it's half na robo haijatimia. Pia nitatumia margarine. Margarine hii nimetumia, nimeweka nusu. Nimeweka nusu ya 1 kg. Pia nimetumia mafuta 1 cup, haijajaa mpaka juu, kombe nimetumia ni hicho. Pia nitatumia hiyo ni unga kilo 2 upo kamili. Nitatumia pia na maziwa yale pale, nitaweka kiasi. Almudhish, maziwa ni ya unga guys, msiweke maziwa ya maji, biscuit hazitaki maji. Hapo kwenye ingredients zangu nimeweka hiyo sukari. Sukari ni nusu na robo, robo haijatimia, nimeisaga kwenye blender ya vitu vikavu, kwa hiyo imekuwa in a powder form. Au unaweza ukaweka ile icing sugar. Hiyo pia nimeweka hapo Blue Band. Blue Band nimesema nimeweka nusu. Nimetumia margarine kwa sababu naipenda margarine, ni laini sana, inafanya biscuit laini na pia ni rahisi kusagika. Nitasaga na hiyo mashine yangu, ni hand mixer. Natakiwa niisage mpaka ichange into color, iwe nyeupe kabisa. Hapo ipo rangi ya njano kwa sababu Blue Band ni njano na hiyo sukari yangu ilikuwa ni ya njano. To which nilivyoisaga ikawa nyeupe. Kwa hiyo nitaendelea kusaga hivyo mpaka itakapo raise, itapanda juu kidogo na itakuwa laini, sukari itasagika kabisa, na ikibadilika rangi ikawa nyeupe kabisa, then utajua hapo mixing yako iko ready kwa other steps. Kama unavyoona iko tayari. Nimeweka mafuta kikombe kimoja. Nitaendelea kuchanganya hiyo mchanganyiko wangu mpaka utakapokuwa soft kabisa na fluffy. Yani inakuwa soft na inakuwa laini na inazidi kupanda juu. So nitaendelea kumix. Hapo nimeweka mayai mawili. Mayai yanasaidia biskuti yangu iwe na space. Hapo nimeweka chumvi, a pinch of salt ambayo ni chumvi kidogo kidogo sana, kama kijiko kidogo cha chai kimoja. Nitaendelea kukoroga kuhakikisha yote hadi ya pembeni inakorogeka. Kwa hiyo mwiko utanisaidia kutoa ya pembeni ambayo haijakorogeka vizuri. Pia nitaweka vanilla. Vanilla ni flavor ambayo itanipa taste ya biscuit zangu. Nimeweka 1 tablespoon, kijiko cha chakula kimoja, unaweza kuweka viwili, haina shida hata ikizidi, kwa sababu inaleta harufu nzuri kwenye biskuti. Hapo nitaweka unga. Unga nimeuchekecha, lazima uchekeche ili ku create space na zile uchafu uchafu ambao utakuwa kwenye unga usiweze kuingia kwenye biskuti zako. Hii itasaidia biskuti kuweza kuwa laini kabisa. Nitaendelea kumix mchanganyiko wangu mpaka utakapokuwa mlaini. Hapo nimeweka maziwa robo, maziwa kikombe kimoja, unaweza kuweka kizima. Mimi nimeweka nusu ya kikombe kwa sababu sikuwa na maziwa ya kutosha, ila haina shida, itaendelea kuwa nzuri. Hapo inabidi nichanganye vizuri mpaka unga wote ushikane. Usiweke maji guys, changanya huo unga mpaka ushikane kabisa, uwe dough moja, yani iwe imeshikana pamoja yote. Na inabidi hapo utumie extra work na nguvu pia. Kama unavyoona hapo iko tayari. Mchanganyiko wangu hapo uko tayari na nimeweza kukata katika makundi manne na nimeweka kwenye hiyo wrapper paper. Nimeiweka kwa urefu, nimetengeneza kwa urefu, nimefinyanga finyanga mpaka imekuwa kwa urefu, na nikaweka kwenye freezer kwa dakika 30 ili iweze kuwa ngumu, niweze kukata vizuri. Kama unavyoona hapo nimetumia kisu kukata na nimekata shapes tu nzuri kwa sababu sina ile ya kukatia biscuits. Ila kama una ile ya kukatia biscuits, mashine ya biscuits itapendeza zaidi.
Kwa hiyo ili uweze kupata good shape kama mimi nipo ninavyofanya, nimeweka hiyo unga wangu kwenye freezer kwa dakika 30 mpaka 40. Hapo nitakata into pieces, pieces isiyo nene sana wala isiyo nyembamba sana. Unaweza ukapima kwa kutumia kidole ujue upana wa biskuti. Ikiwa nyepesi sana, I mean ikiwa nyembamba sana itaungua, na ikiwa nene sana haitaiva katikati. Then baada ya kukatakata nitaweka kwenye hiyo ya kwenye oven.
Kabla sijaweka kwenye oven, oven langu nime preheat kwa moto wa 180 dakika 40. So preheat your oven kabla hujabake biskuti zako. Baada ya hapo utazibake biskuti kwa moto wa 180 kwa dakika 20. Ovens nyingine ni dakika 15. So utakuwa ukiangalia oven lako ili ujue moto wako ni kiasi gani ili usiweze kuunguza your biscuits. Kama unavyoona hapo guys, biscuits zangu ziko tayari. Msisahau kujaribu recipe hii, hakika mtazipenda sana biscuit hizi. Please guys, don't forget to like, subscribe and share kwa watu wengine ili kuniwezesha kukua kwenye YouTube channel yangu. Asanteni na kwaherini. Pia nimesahau kuambia kwamba kwenye biskuti hizi nimetumia unga wa PPF, laini sana.